Basi akapima akatupa kama siku 3, 4, 5 kusudi za maandalizi. Baadaye tukamrejesha mzee pale. Sasa operation wakasema itafanyika kwa masaa 9. Tulimwomba Mungu sana sana sana, watu wengi walimwomba Mungu. Operation ilifanyika chini ya masaa 5. Na operation hii ilikuwa ni ya mafanikio makubwa mno. Tukawa amelazwa siku hiyo, nilikaa naye hospitali kwa siku 28. Akalazwa siku hiyo. Siku ya pili akaja mtaalamu akaniambia asubuhi saa 11 alfajiri ile baridi lazima umtoe kitandani uanze kumtembeza kusudi ile operation iwe inafanya kazi vizuri. Alipo siku ya tatu au ya nne baba hali ikawa mbaya sana. Ndipo inapokuja sasa kukutana na Bwana uso kwa uso mara ya pili. Akaniambia, hebu mwambie daktari maumivu ni makali mno. Nikampigia simu huyo kaka Mbuna, nikamwambia brother, tafadhali hebu mwambie daktari wa mzee hapa aje muangalie mzee, hali ni ngumu sana mzee. Wakati ilikuwa kama saa ngapi? Kwa kama saa 5. Ila yule daktari akamwagiza daktari mwingine kwamba nenda kamchome mgonjwa wangu sindano ya usingizi ya kuondoa maumivu. Wakaja akamchoma sindano, akasema kufikia kwenye saa 8:30 saa 9 takuwa fahamu zimerudi, kila kitu mwacheni tu. Basi mimi nikaa nimekaa chini ya kitanda nikapata na nafasi ya kusinzia. Nje kuna sehemu tulikuwa tumepewa watu walikuwa naomba mchana kutwa usiku kucha, na mama akawa amekaa kule. Ilipofika saa 9 wakawa wamekuja watu, walikuja watu wa dini mbalimbali, mpaka wenzetu wa dini ya pili walikuja pale kwa ajili ya kuja kumuona mzee Kulola. Sasa saa 9 baba nikasikia na koroma. Ile koroma sio ya kukoroma ya mtu usingizini, kama vile anahangaika na kitu fulani. Nikaenda kumsikilizia mzee, haitoki hapa. Naona kama kitu kinatoka mbavuni kinahangaika. Nikasikiliza kupumua, hapumui. Nikasikiliza kwenye moyo, moyo haudundi. Kumwangalia macho hivi, nikifanya hivi macho yanabaki hivyo hivyo. Macho yameshabadilika kabisa kabisa. Yaani mwili mzima umeshakuwa kama udongo. Nikasema hivi nimepitiwaje usingizi? Nikafikiria, nikaona nimuite mama. Mama, mama njoo. Sasa kuita kwangu na kunyanyuka kwa mama kule kukafanya watu wakajua kuna jambo. Basi mama akaja mbio. Kufika mle ndani kumwangalia mzee na mdomo ameachama. Mama akapiga kelele, mama, Mungu, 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 mbona umefanya hivi, umemchukua baba? Sasa zile kelele zikafanya sasa watu kule washtuke kule nje. Kajua mzee Kulola tayari. Wakakimbia kuja, kakuta sasa. Mimi nikazuia watu wasiingie, watu wengi. Kulikuwa na msaidizi wa mzee pale anaitwa Gwa Mwanza. Nikamwambia usiingie, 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 usiingize watu. Kurudisha mdomo na nini, macho kile tukifanya hivi analala tu. Ukiinua hivi yako vile vile mama analia tu. Nikampigia tena yule nani Mr. Mbuna. Huku hali ya mzee ni mbaya sana, mwambie daktari aje. Akaambia na mimi niko njiani nakuja. Akampigia simu ya daktari. Ilikuwa siku ya Jumapili. Daktari kufika kumwangalia mzee, katikisa kichwa. Akapiga simu kwenye chumba cha kutunzia damu. Akamuuliza yule bwana, tunazo damu? Asema kwa nini hujamwekea mgonjwa mpaka anapoteza maisha? Yaani mtumishi, nasikia neno, yaani nikasikia mwili wote umeishia nguvu, nikateremka moja kwa moja kwenye ukuta di mpaka chini. Na maana baba tayari hapa ameondoka. Akasema leta damu haraka sana. Yaani kila aliyekuwa mle ndani, mama anamwagia maji, mama kisha poteza fahamu kabisa. Ndio kuja kuhangaika kuanza kuweka damu sasa. Okay, wakaweka chupa, akaunganisha chupa ya kwanza. Yaani chupa ilikuwa na baada ya kudondoka hivi, chupa ilikuwa inatirika tu damu mpaka ikaisha. Vipi? Akashtuka daktari. Wakaweka chupa ya pili. Ikaenda ikaisha. Na tazama jicho nimetoa sikapui wala nini. Pale zimebaki chupa mbili. Akaweka chupa ya tatu.
Chupa ya tatu imeenda inataka karibia kuisha, ikasimama tapu. Ikaanza kudondoka. Ile daktari akasema, "He is still alive." Yaani nilivyosimama, nguvu niliyopata kama matangazo ya biashara, nikaanza kurukaruka mle ndani, baba yuko hai, baba yuko hai. Watu nje waliokuwa wanalia sasa. Ingekuwa ni kipindi hiki cha mitandao mingi, tayari wangesema Moses Kulola ameshakufa. Kumbe sisi wakati wote tunahangaika. Baba alitwaliwa, wakati mimi namsikiliza kwamba mbona nasikia anakoroma. Anasema sasa hiyo ni siku ya nne baada ya kuja kuwa amerudi kwenye uhai wa kawaida. Maana ilienda hivyo mpaka saa 6 za usiku. Chupa ya mwisho sasa. Ndipo tukaona anapiga chafya. Kupiga chafya akafungua macho. Akaanza kuuliza kwa Kisukuma, nali hea hena, niko wapi hapa? Pia baba tuko hospitali. Anasema hamna. Mimi nilikuwa mbali sana. Baadaye daktari akamwambia mwacheni. Akalala tena mzee. Kumbe sasa alipokuja kunisimulia, maanake tunaenda nitarukaruka mengine, lakini yale mambo muhimu. Siku tatu baada, kesho yake daktari akatuambia kwamba atakapokuwa anaongea maneno atakuwa anaongea maneno kama vile mtu ameruka akili, kwa sababu damu inapozunguka mwilini hasa kwenye ufahamu huwa inaenda na oxygen. Sasa ilikuwa imeshakata. Kwa hiyo oxygen kwenye ubongo ilikuwa hakuna. Mara nyingine huwa inakuja kwamba mtu wakati mwingine anaweza kuwa mwehu, unaona. Sasa anapozungumza maneno nyinyi huwa mnacheka naye pamoja. Baadaye fahamu zitaanza kurudi taratibu. Ndani ya masaa 72 fahamu zitakuwa zimerudi. Na kweli siku ya tatu nimekaa naye mle ndani. Akaniuliza, vipi hali? Nikamwambia salama mzuri, unajisikiaje? Niko vizuri. Sema uko vizuri? Niko vizuri. Akaniambia nenda nyumbani kwako lile daftari. Nina daftari nimelificha. Nimeandika mambo yote hatua kwa hatua, na hata aliyoagiza baada ya kuondoka, ili limetimia, naenda naweka tiki. Najua mimi tu, labda mimi nikikaribia kufa na mimi nitasema nendeni mkaangalie hazina fulani mahala fulani. Unaona? Nenda kalete ile daftari, nataka nikwambie mambo. Nikaona siwezi kuondoka. Nikamtuma kijana pale, nenda nyumbani. Wakati huo nilikuwa bado nakaa Temeke. Nenda nyumbani kachukue nani daftari langu liko mezani, daftari liko hivi na hivi hivi. Unaona? Daftari hilo ulileta hapo. Sasa kaja akachukua daftari akalileta. Akaniambia sasa nisikilize. Nyinyi niliwaona jinsi mlivyokuwa mnahangaika hapa. Walikuja watu wawili. Watu hawa walikuwa ni malaika. Walisema wametumwa na Bwana kuja kunitwaa. Nikamwambia mbona sio makubaliano yangu mimi na Mungu? Maana Mungu tulikubaliana kwamba atanijulisha na mimi nitamuomba. Kwa nini mnakuja kunichukua ghafla? Asema tumetumwa, twende. Asema tuliondoka huku tunabishana, lakini namuona mama analia, naona watu mlivyohangaika, tunakwenda tu. Tumekwenda mpaka nimefika juu, lakini kia nikinama nawaona. Tumefika mahala wale wawili sikuwaona tena. Ndipo nilipokutana na Kristo. Akaniambia, Moses, nimekuja kuchukua. Najua utauliza kwamba ni kinyume na agano letu, ni kweli. Lakini nimekuja kuchukua. Lakini angalia mkeo analia. Angalia na wale watu wananiomba. Lakini twende kwanza huku. Akampeleka kwenye meza kubwa. Yaani kuna sehemu kama meza kubwa sana. Alafu kwenye ile meza kuna madoa ya kijani na yaliyonyauka. Sasa kuna sehemu kuna kijani kijani nyingi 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 madoa doa, alafu kuna sehemu kuna baka kubwa sana la kijani, kubwa sana hilo baka. Sasa akamuuliza, hiki ni nini? Akaambia, hili ni shamba langu. Na nimewaita ninyi huko, nimewaita watumishi wa Mungu ili walilime shamba hili.
Kisha mimi nivune. Lakini nilipowabariki wakaiacha njia yangu na mimi nikawaacha. Kwa hiyo wanaenda kwa mazoea. Kwa hiyo kale kadogo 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 ni baraka ambayo inamzunguka yeye, imeishia pale pale, hana maendeleo. Na zaidi ya hapo nimemwacha kama alivyo, nimeliheshimisha neno langu. Mabaka yanatofautiana. Akasema na hili baka kubwa ile, akasema hili baka ni la kwako, umenitumikia kwa uaminifu, lakini lengo langu ni shamba hili lote lilimwe, na kwa sababu mkeo analia na watu wako analia, na kurudisha duniani, na nitakuponya haraka kuliko madaktari wanavyoelekeza, ili ukaunganishe shamba hili na shamba lako, ndipo nitakapokutwaa. Sasa nakurudisha duniani, ndipo kule kupiga chafya. Sisi huku tumesha hangaika, kumbe kule kaonyeshwa mambo mengi sana mazito, na aliletewa mpaka sura za watumishi wa Mungu, na wengine alinitajia, hiyo sasa ni siri yangu, ambao wameenda nje ya misingi ya utumishi na Bwana akawaacha hapo hapo walipo. Kwa hiyo wanahubiri kwa mazoea. Ile baraka ambayo ungeendelea nayo wameishia pale pale na Bwana ameinyofoa, wamebaki hivyo hivyo. Sasa akasema siku nikitoka hospitali siendi nyumbani kwa mtu, nataka kupitiliza kanisani nikatoe shukrani. Na ule mfupa ulikatwa kwa sababu ile nyonga ilikatiwa hapa, sio kuna kirungu kilikatwa kikawekwa kwenye mfuko, alafu akaingiza mfupa wa plastiki ukaingia katikati ya ile shimo la ule mfupa mwingine, wakalinganisha, ingawaje pamoja nao ilikuwa kuna ufupi kidogo. Kwa hiyo wakarejesha, maanake operation haifanywa kuanzia kwenye goti mpaka juu kiunoni. Kwa hiyo ni operation kwa sababu mfupa waliutoa kwenye nyama zake, kama unavyotoa mfupa kwenye nyama ya paja la kuku unatoa hivi. Kwa hiyo wakautoa mfupa wote wakakata pale kichwa, alafu baadaye wakapaka madawa fulani ambao wanasema ni gundi ya nyama, kusudi nyama tena ikashika kwenye mfupa na ile mishipa ifanye kazi zake kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni operation kubwa sana. Siku tulipomaliza kutoka tukaondoka kwenda kanisani, tulimpelekea nguo za kuvaa pale pale, tukaondoka kwenda kanisani Temeke. Mzee kwa mara ya kwanza mimi nilimuona akitembelea vile vyuma na watu walilia sana kanisani. Akaomba kwamba nileteni ule mfupa ambao mnaenda kuuzika kesho. Alizungumza maneno tu machache, akasema, Mungu, injili ulionipa ni ya machozi na uchungu. Leo nazika sehemu ya mwili wangu wakati ningali hai, sababu ya injili ya machozi ulionipa. Akashindwa kuendelea kuhubiri. Akiwa amekaa alilia sana, lakini akasema, umesema utaniponya, na naambia andaeni mkutano hapa hapa mwezi ujao. Ilikuwa ni mwezi wa 10. Wakati daktari alimwambia inabidi akae miaka hii bila kuhubiri, kama alivyompa Mkapa miezi 18. Akamwambia, wewe sio Mungu. Kama Mungu alivyonirudisha wakati huu unahangaika, Mungu huyo akasema anakwenda kuniponya mimi, nitahubiri mwezi Novemba mwishoni. Hiyo daktari alikuwa anaitwa Dr. Ikla akasema haiwezekani, nitakuja, akasema nitakuita. Kakaa wiki moja, mzee akaenda Mwanza. Novemba mwishoni mkutano Temeke. Sasa sisi tukakubaliana tu kwamba mzee tutakuwa tunambana asihubiri zaidi ya dakika 40. Atakuwa anaongeza kidogo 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 mpaka atafikia ule muda anaotaka. Kaanza siku ya kwanza ilipofika, mimi nikamtumia hii Dr. Ikla email kwamba mzee anaanza mkutano kesho Tanzania. Unasema kweli? Nakwambia kweli. Kweli akafunga safari kutoka Ujerumani kuja. Akafika akafikia pale CCBRT. Akaja mpaka Temeke kuja kumshuhudia mzee Kulola anahubiri. Tena siku alihubiri 2 hours. Akasema haijawahi kutokea katika maisha yangu, mimi nimefanya hip replacement kwa zaidi ya miaka 20. Hata mtu mmoja, mtu wa chini sana amekaa miezi 18. Haiwezekani wewe hata miezi miwili haijaisha. Na operation yako ilikuwa ni kubwa sana. Akamwambia ni Mungu. Sema nimekaa hapa na kuangalia masaa mawili unahubiri, anasema ni Mungu. Na kesho nitakuja, anasema njoo na kesho.
Na kesho na siku ya tatu akasema basi kweli wewe una Mungu. Kwa hiyo mzee hakusimama tena kuhubiri pale. Hiyo ikawa ni mara ya pili amemwona nani? Kristo. Mara ya tatu ikawa hapa nyumbani.